Ni vyema sasa tukaanza kufikiri madawati ya jinsia yawe yana ofisi separate na majengo yetu. Zipo wilaya unajikuta tu ilipo ofisi ya OCCID pembeni ndo kuna ofisi ya dawati. OCCID kila muda pale yana shughuli na watu wake. Mtu anakuja anataka kueleza yale yaliyopo moyoni mwake, kila akifika pale watu wanapozunguka zunguka anaona kabisa haya mazingira si rafiki. Na ukilinganisha kwenye wilaya zetu huko wengi wanajuana. Ni shahidi, mimi na wewe tumeshawahi fanya zoezi moja la kufungua ofisi moja kwenye moja ya wilaya ambazo nimezikaa. Ni jengo ambalo liko pembeni, unamfanya mtu awe huru, ana changamoto yoyote akifika hapo inakuwa ni rahisi kwake kueleza. Ninasema hivi, ninajua wapo wafadhili wengi ambao wanapiga hodi kwenye ofisi zetu. Hakuna ubaya, hata wenzetu tu hapa jirani yangu hapa LSP, LSF tuko nao hapa, waanze kuona kama ni sehemu nyingine ya kuifanyia kazi ili kutengeneza uhuru wa wale watu wanaokuja kwenye maeneo yetu waweze kujieleza wazi. Tukifanya hivyo tunaweza tukawa tumewasaidia, lakini tusipofanya hivyo inawezekana ikawa ni changamoto.
Kwa ujumla nchi nzima tuna madawati 420 ambayo yako kwenye vituo vyote vya polisi class A, B na C, ambayo yanatoa huduma za masuala haya ya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto. Na askari wanaohudumu kwenye hayo madawati wamepata mafunzo maalum ya namna ya kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia, sheria mbalimbali zinazoongoza ushughulikiaji wa madawati ya kijinsia na namna ya kushirikiana na wadau wa mapambano haya ya ukatili wa kijinsia na watoto, namna ya kushirikiana na maafisa ustawi.
Tunaomba mtuambie kuna eneo fulani kuna malalamiko, kuna mapungufu. Mpaze sauti kama nasema paza sauti. Na sisi polisi tunasema pazeni sauti. Kama kuna eneo ni mapungufu mtuambie. Itakuwa vizuri sana. Tuna imani sasa labda kwa asilimia mpaka 30 40 sasa jamii wa Tanzania imeshajua ukatili kitu gani. Tuendelee zaidi na zaidi zaidi na zaidi kuwapasha wananchi tujue. Tuokoe kizazi. Tufikie Tanzania wa miaka 20 ijayo, miaka 15 ijayo. Tutakuwa na kizazi gani? Tusipotimiza wajibu wetu hasa kukomesha haya mambo ya madawa ya kulevya.